Suala huyo auliza, mtoto alikipendana, kijana cha Kiislamu akipendana na mtoto asokuwa wa Kiislamu, lakini kukaingia pingamizi ya wazazi ikashindikana kuoana. Si pingamizi ya wazazi, dini yenyewe. Wewe huwezi kuoa mtoto asokuwa, huwezi kuoa asokuwa Muislamu. Jamanini, hebu taratibuni, musende mbio tu. Vijana wa siku hizi wasema lakini si ufako ahlul kitabi. Wewe Muislamu umeambiwa uiolee Muislamu yote? Umeambiwa fadhfar bidhati dini. Ukioa Muislamu mtafute Muislamu mwenye Uislamu au Muislamu yote. Si tumeambiwa tutafutane waume, tutafute waume wa kisawasawa na wake tutafute wake. Sasa we mwenye Muislamu atakiwa awe na dini ya kisawasawa, hasa kwa Muislamu hoyo kwanza hiyo dini yenyewe anayo, utaweza kumkataza mambo? Yo Muislamu umeambiwa tafuta Muislamu, Muislamu yani Muislamu mwenye dini ya kufaa kuolewa. Na katika matatizo ambayo kwamba ni mazito sana, ni tabu kujua, je, huyu ndio Uislamu wake huu Uislamu? Manake waweza kumwona kijana hatoki msikitini lakini hafai kuwa mume. Naweza kumwona binti hajifunui kabisa lakini haswihi kuwa mke, fidhuli kama yeye hafai, jeuri. Na huyo shekhe asotoka msikitini jeuri kama wallahi, wako mashekhe majeuri kwa wake zao, wako mashekhe mafidhuli kwa wake zao, wako mashekhe wana maneno machafu kwa wake zao, wallahi. Si hoja. Ushekhe ni kitu mbali na muamala wa zaujia ni kitu mbali. Waweza kuwa wewe mtu mzuri kwa watu, lakini kwa familia yako wakafeli. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina shida cha kuweza kuchagua chaguo la kisawa sawa, chaguo likawa chaguo ndilo la kusema huyu dini yake ndio yafaa. Lakini asli angalia ni mambo gani ambayo kwamba ukiyaona haya ya sheria kwamba huyu anayo dini. Kwa ufupi, wewe muhimu kijana cha Kiislamu, una kipuli huku, una kipuli huku, una cheni hapa, hela wewe kweli utakuwa na imani kwamba huyu ushishie dini? Hebu niambie tu, wajua sisi hatuhukumu wa motoni, lakini yale mandhari yatakupa huyu ameshika dini. Mtu tize zipuli huku na huku, mado kutia na bangili tu, tena pangine na mekota. Unajua kukota, yani mesuka na nyele, mwenye mesuka nyele mwanzo mpaka mwisho, na akatie na rangi ya midomo na wanda azenge na kangaleso aifunge. Sasa kweli huyu kijana kama huyu, mwanamume kama huyu atakupa wewe useme huyu ana msimamo katika dini? La, haikupi. Ni moja katika alama kuwa huyu haithamini dini yake, manake yuwadhihirisha mambo ambayo hayatakiwi 100%. Sasa ikiwa huyu Muislamu lakini umeapiwa Uislamu wake uwe na kategori kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa, au sio? Au Uislamu imetosha tu? Ni kama mimi nikwambie nataka Samsung, lakini nataka Samsung kadhaa kadhaa, sio Samsung ukantukulie lolote, hata kalatela simu kilifungua sasa mpaka litakapofunguka magharibi imeadhiniwa, faida yake nini? Umenifahamu? Nataka Samsung S10 Plus iwe na kadhaa na kadhaa, nikupe zile muwasafati, the latest one 20, 50, 50, 51 512 GB yaweza wireless charger, nikupe zile specification mpaka uelewe kwamba hii ni ndio Samsung latest. Sasa na wewe muangalie ule Muislamu ana kadhaa ana kadhaa ana kadhaa, ulizia vipi? Ana neno. Siku moja moja upita hapa naye akapiga tumbaku siku moja, lakini umemuyua. Lakini wewe kila ulizao msikitini, uswali msikiti gani? Si yule bwana imamu, huyu kijana ule ule huyu hapo, mimi sijaliwa kumuona. Ukaenda msikiti mwingine ukiuliza, mimi sijaliwa kumuona. Ukaenda msikiti mwingine, haya.
Skuli usoma wapi? Si usoma wapi? Nyumbani kwao hata sisi wazazi wake nkina nani? La haula. Sasa wao Muislamu kweli, lakini ndio Uislamu utakiwao? La kwanza jamanini, hatari ya kupendana na vijana wasokuwa wa Kiislamu ni moja. Ukishindwa kumvuta aweza akakuvuta yeye, sababu shetani ana nguvu katika mapenzi, atakuonesha ati hakuna kama yeye, na ni urongo. Katika mapenzi hakuna, hakuna. Ni kama ule alibahatika akafa bado uko kwenye ndoa yako, lakini mwingine yoyote saa yoyote aweza akakubadilikia. Au hatujawaona watu waliozana wakakimbia wazazi, wakatayari kuteta na wazazi, mwisho wa kuisha hata miaka 3 hawakufikisha wakateta? Hujawahi kuona we? Ikiwa hujaona, hujawahi kusikia kwamba mume alinena mimi bila huyu siwezi kuishi, na mke akanena mimi bila huyu mama baba siwezi kuishi. Radhi licha kuwa ni radhi, hata kama maradhi niko tayari munipe, sina haja ya radhi zenu, mimi nina haja ya huyu mume. Mwamtaka ni yeye, hamumtaki mimi bila yeye siwezi kuishi. Na kesho akarudi akamwambia mama, mimi ule simtaki tena, wala sitaki hata kumuona. Muulize utaishi vipi tena sasa? Yamewezekana sasa maisha? Kwa hiyo ni ibilisi tu hukutia akakwambia kwamba bila wewe kuishi haiwezekani. Kama ilikuwa haiwezekani, ingekuwa wewe huwezi kuishi bila mamako, maanake ulikuwa huwezi kuishi bila bubu lake, lakini umeweza ukaishi. Mama alikufa na wewe ukaishi ukakua. Na yeye huyu mwanamke usione au mwanamume ukanena si Muislamu, hata nitamvuta. Kuna na yeye kukuvuta wewe. Tumewaona wengi mwisho wameata dini, na wengine wameoana wamekuwa la sharqia wala gharbia. Kwambia amekubali kusilimu. Yaani ule mume amekubali tu kunena ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Uislamu gani baada ya ashhadu an la ilaha illallah? Pombe hunwa ni yeye, nguruwe hula ni yeye. Tosha hiyo kula pombe, kuna pombe mtu hana haja tena kueleza, manake pombe na nguruwe baya zaidi mpombe. Alkhamru ummul khabaithi. Kwa hiyo kitu cha kwanza, msiseme kulipotokea makosa wazazi wakakataa. Uislamu yakataa wewe kupendana na mwanamke wa Kiislamu. Je, kupendana na mwanamke asiokuwa wa Kiislamu? Kule kupendana tu haifai. Sasa akaelezea kwamba mkataka kuoana ikashindikana, lakini kwa bahati mbaya mtoto akaamua kukimbia akakufuata, kwa bahati mbaya ukamtwanga mimba. Hakuna mimba ya bahati mbaya jamanini, usidanganywe mzazi, asije mtoto wako akwambia ma ba mba ni nazaa kwa bahati mbaya, mwambie na mimi nitakufukuza kwa bahati mbaya. Hakuna mimba ingiao kwa bahati mbaya. He, mimi nimekupa mfano ya Mariam, nana Mariam, si ni mimba tu, hakuna kukutana baina mwili na mwili, lakini alipewa information kwamba mimba ni lazima information ije. Na Waswahili wanaposema ati mwanaharamu wa kwanza bahati mbaya, wa pili, wa tatu ndio wa pili nkusudi, wa kwanza nkusudi. Yani wewe umekwenda hoteli, umekwenda lodging, ukavua nguo wewe mwenyewe, ulikuwa tarajia nini kama si mimba? Hela nambia mume aketi baina ya mapaja yako mawili, we msichana, kisha unene ilikuwa bahati mbaya, au amwambie tahadhari na mimba, tahadhari na mimba, usiende basi. Hakuna bahati mbaya, na hakuna katika sharia ati huyu kama alikuwa sharia ya Kiislamu hafai kupigwa mboko, atakula mboko. Ilikuwa bahati mbaya, na leo utakula mboko bahati mbaya. Sasa yule mtoto baada ya kuwa amepata mimba, basi mimi nimekubali kusilimu, unioe, silimu muoe, lakini mimba ni ya haramu, mimba ni ya, na mimba ya haramu hakuna awezao kuitwahirisha.
Haitwahiriki hata ukaozeshwa na shekhe wa ulimwengu wote, wakakusanyikana wale mashekhe, kila mmoja akakuozesha kwa ajili uitahirishe ile mimba. Sisi tutakuuliza, mimba ilitangulia ndoa au ndoa ilitangulia mimba? Mimba ilitangulia ndoa, kwisha. Ule kijana aweza kukuita baba kwa sababu wewe umemuoa mamake uko, akuite baba, lakini hafai kuitakidia wewe ndiye babake, na wewe hufai kuitakidi yeye ni mtoto wako, hata akifanana na wewe. Pili, hakurithi humrithi wewe kama baba ama mama, hakuna mwanaharamu wa mama. Wewe kama baba hakurithi humrithi. Pili. Tatu, kama una binti umezaa na mtoto mwingine, hakikisha huyu asimuite ndugu yake, wasikae faragha. Huyu si ndugu yake, huyu si kaka yake. Nne, sista yako wewe, mama yako wewe, hawamuhusu huyu mtoto. Si grandma, sijui mnamuitaje? Ndio grandma, nyanya ni, na, sasa nalomzalia mamake grandma kizungu na mimi alonizalia mamangu nitamuita yeye, na alonizalia babangu. Ah, basi hii si lugha. Sasa nikikwambia grandma zangu amekufa, wewe utamtukua ni upi? Ami yako uncle, mjomba wako. Sasa nena uncle amekufa ni huu wafe wote kwa pamoja basi. Shangazi anti, khalati. Sasa lugha hiyo. Sasa nshati uambie hao maanti na hao maankal kuwa huyu hawahusu, huyu hawahusu, ni ajinabii. Wewe huyu si grandma wala si grandma, maanake kumbe wawili. Huyu hana upande wa baba, huyu upande alonao wa nani? Wa mama. Huyu ana mjomba, huyu ana khalati, lakini huyu hana shangazi wala hana ami, hana. Tuko hakuna ndiye ya kumfanya huyu awe na upande hunu. Kwa hiyo wewe kumsilimisha na wewe kumuoa, umemsitiri kijana cha watu, lakini umemwaziri kwa kumwandikiza mimba, na hakuna mimba ya bahati mbaya. Na napenda niseme neno moja, ni makosa mwanao ametiwa mimba na alomtia mimba kumtia ndani alomtia mimba, ila ikiwa amemshika kinguvu. Na kushika kinguvu wenyewe tutaiuliza kwanza, hakuna kushika kinguvu hoteli, hakuna, ila wale wakati, manake hoteli si utalipa ukiingia chumbani? Jamani, ni hoteli kuingia chumbani utalipa ulipi? Au hulipa baada ya kutoka? Hulipa kabla? Sasa kama ilikuwa huingia naye kwa kinguvu, si wale wenye hoteli angeona yule kijana ufanya nini? Hulia, sitaki huyo atakuniharibu. Lakini kimeingia kibaranganya hicho, kisha ati kule ndani utoka ulia, hii imenilazimisha. Sasa wewe ulikuwa utakaye muswali tahajudi? Baba huku hasira zimempanda, nitakutia shimo la tewa. Makosa, kamtie mwanao shimo la tewa. Aniharibia mtoto wangu. Amemshika kinguvu au amemlaghai? Amemlaghai. Si mwanao umemwata apende pesa? Nasallallahu salama wal afia. Leo ndio mtezo ulioko unu Mombasa, zijana zitoto henda wakapelekewa wanaume watu wazima, wakiteza teza nao wakawapa masenti tele tele. Haya ndio yaliyoko, nasallallahu salama wal afia. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Vijana wataka simu za ghali, matezo matozo, jamaa kwambia gharamikia, ndo nitakununulia simu utakayo. Na mamama hucha kuwakataza watoto wao. Wajua, ukimwona mzazi Huogopa kumkataza mtoto wake, na ajua sababu kubwa ya msingi ni ule mtoto ajua siri ya mzazi. Maana mimi akinambia na mimi tamwambia, na we mamangu pia una waume wanne. Sasa ubidi anyamaze. Mara nyingi ukimwona mtoto hataki kumsikiliza mamake, hataki kumsikiliza babake, ni kuwa ule baba naye korofi, ule mama naye korofi. Akinena ataambiwa nipa nikupe. Ingawa we mtoto usiwe mfidhuli namna hiyo. Kumbuka na wewe utakapokuwa wakati wako, mstiri mamako, jistiri na wewe, usifanye, usitukue ndio opportunity. Wewe kijana, mstiri babako, jistiri na wewe, usitukue ni nafasi ya kusema wate ni na mimi nifanye. Kwa hiyo mimba iliyoingia kabla ya ndoa haitwahiriki. Mimba iliyoingia kabla ya ndoa haitwahiriki. Tusidanganywe tukakithirisha. Kuna watu wamekuja wakatoa fatwa wakamwambia madamu akimuoa hutahirika ile mimba. Hawa ndio wasababisha mimba za haramu ziongezeke. Na wewe yani ungoje mpaka utiwe mimba ndio uolewe? Usikubali. Sikuharibu, sitaki. Kama wanitaka niowe, niowe mwanzo, hata kama mahari baadaye, lakini niowe mwanzo. Tumefahamu ha? Asante. Haya.